Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hii ni hospitali ya Benjamin Mkapa. Wao pia ni mashuhuri wa utoaji huduma ya macho, na inafaa tukumbuke kwamba leo ni wiki ya shinikizo la macho duniani. Tumeanza rasmi hivyo, na tulikuwa na tukio zuri hapa katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa, na kubwa zaidi jamii mbalimbali imehusiwa kuhusiana na swala zima la kukinga macho yao, lakini pia kuwa na utaratibu wa kupima macho ili kuweza kufahamu changamoto ambayo wanasumbuliwa. Na hii ndio ripoti kamili kutoka hapa Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Ndugu wananchi, utaona mwaka 2021 watu 26,400 tu ambao ni sawa na asilimia 6.8 ya watu ambao wanakadiriwa kuwa na shinikizo la macho walihudhuria kwenye vituo vyetu vya tiba wakiwa na shinikizo la jicho au macho. Idadi hii ni ndogo ukilinganisha na watu walio kwenye hatari ya kuwa na ugonjwa huu ambao upo kwenye jamii yetu. Idadi hii ukiona, ndugu zangu, asilimia ya watu asilimia 90 wenye ugonjwa shinikizo la macho hawajagundulika kabisa. Narudia hapa, asilimia 90 ya watu ambao kwenye jamii huko wenye matatizo ya shinikizo la macho hawajagundulika kabisa na hawajafika. Manake nini? Hawajafika kwenye vituo vyetu. Kauli mbiu Rais amesema, mkurugenzi amesema. Kwa hiyo hizo ndio kauli mbiu ambazo tutakiwa kwenda nazo katika kipindi hiki cha wiki hii ya shinikizo la macho. Ndugu wananchi, ugonjwa wa shinikizo la macho kweli tumeambiwa kwamba hauna kinga, lakini ili kupunguza uwezekano wa kupata ugonjwa, madhara au kupata ugonjwa huu, japo visababisha vijulikani, lakini wataalamu wanatushauri kuacha matumizi ya dawa, matumizi holela ya dawa.
Jamani, msisahau kupima ugonjwa wa presha ya macho kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna dalili. Yaani huwezi kusema leo nina kichefuchefu labda nipime malaria, hapana. Mpaka unakuja kushtuka, kuja kupima tayari umeathirika sana. Kwa hiyo jamani, mimi huwa naambiwa na madokta wangu clinic ni mara 4 kwa mwaka, ila unaweza ukaenda hata mara 6 kwa sababu huzuiwi na mtu. So tujitahidi sana kupima.
Ugonjwa huu unaathiri macho pole pole pasipo kufahamu. Kwa hiyo unaweza kawa unajiona uko sahihi, uko sawa, hauna shida yoyote, lakini kumbe pressure ya macho iko juu na ukaendelea kuathiri uwe mshipa wa fahamu wa optic nerve, na mwisho wa siku ukaja kugundulika kwamba sasa huwezi ukaona au uono unaanza kuwa hafifu siku baada ya siku. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sisi kama wadau wa sekta ya afya inabidi kuupa kipaumbele sana, kwa sababu utaathiri nguvu kazi ya taifa, kuwa na taifa ambalo wananchi wake hawawezi wakawa na uwezo wa kuona vizuri, hivyo kuathiri uzalishaji mali.